Pride.
Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Leo hii nikiwa hapa maeneo ya Ambureni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, na hii ni Akili Kubwa na Korumba Lebabas, kipindi pekee ambacho huwa kinaangazia namna ambavyo watu wanatumia maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia, na maarifa hayo tunaona yana mchango chanya kwenye jamii, hivyo tunawapa nafasi ya kuwatambua kama watu wenye akili kubwa. Tukiwa Ambureni leo hii tupo hapa kwenye familia ya Mr. Wilfred Kiata ambaye yuko na mke wake Bi Rosemary Robert Limu. Kama unavyoona na makaratasi mengi sana hapa mkononi mwangu. Yote haya ni ushahidi wa kuthibitisha kile ambacho tunaenda kukizungumza hapa kilichosababisha sisi tufunge safari kama Global TV huko tulikotoka hadi kufika hapa nyumbani kwao Arumeru, kwenda kuwa sehemu ya watu ambao tumeshuhudia nyaraka hizi ambazo zimetolewa na serikali kwenye taasisi tofauti tofauti ambazo zinathibitisha kile ambacho wanakizalisha wao kupitia maarifa yao kwamba kina tija kwa taifa hili na hakina madhara yoyote kwa watumiaji. Bi Rosemary Limu ndo mbeba maono ya hichi tunachokizungumza. Kama unavyofahamu kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya magonjwa mengi ambayo yamekuwa akiwasumbua watu, na tiba zimekuwa ni sehemu pekee ambayo inawanusuru kwa kile ambacho wanasumbuka nacho. Kumekuwa kuna dawa za hospitali ambazo kwa kiasi kikubwa msingi wake umetokana na sayansi ambayo imeletwa na wazungu, na kabla ya hapo kulikuwa kuna tiba za asili ambazo zinawatibu watu hasa Afrika tulizorithishwa na mababu zetu. Sasa Rosemary Limu yeye pamoja na mume wake wao wanaamini katika tiba asili ambayo inathibitishwa na wanasayansi katika kwenda kuwatibu watu na kuleta matokeo ambayo yanakuwa ni chanya, kwa maana ya kuwapunguzia makali ya magonjwa wanayo kuwa wanasumbuliwa ama kupona kabisa. Sio sura ngeni, unaweza kukuta umewahi kuiona au kusikia taarifa zake. Ni miongoni mwa watu ambao wametoa tiba za asili ambazo zimeleta matokeo ya kuponya kabisa na kumaliza matatizo ya watu waliokuwa wakiwasumbua, kwa maana ukimwi wanasema sio ugonjwa, kwa maana ya upungufu wa kinga mwilini, yani ukimwi, lakini pia masuala ya vidonda vya tumbo, kisukari, presha na vitu kama hizo. Tumefika hapa nyumbani kwake kuzungumza naye yeye pamoja na mume wake ambao kwa pamoja wanashirikiana kutengeneza dawa hizi asili. Kama ambavyo unafahamu kwamba agizo la serikali kwamba wataalamu wote na watu wanaodili na hizi tiba asili ama tiba mbadala ni lazima wasajiliwe na wafuate prosesi za serikali, na kufuata prosesi hizo kuwa na vyeti vingi kama hivi, ambapo kutakuwa kuna tini, kutakuwa kuna cheti cha kutoka Wizara ya Afya ambacho kimetolewa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, lakini pia kutakuwa kuna hati ya uchunguzi kutokea Maabara Kuu ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Vyote hivi vipo hapo. Kutakuwa kuna leseni ya biashara, kutakuwepo kuna vyeti kutokea SIDO kwa maana ya viwanda vidogo vidogo. Hapa lazima upate mafunzo namna ya kuandaa. Unaweza kuwa na ujuzi wako, lakini ili kile unachokiandaa kifuate taratibu za kumfanya mlaji apate kwa standard ambayo haitomletea madhara. Pia SIDO wanahusika hapa. Lakini taasisi ya muhimu zaidi ambayo yenyewe inafanya uchunguzi wa vimelea pia ambayo imepewa ithibati na serikali na ni taasisi ya kiserikali ni TPHPA, ambayo yenyewe huwa inafanya wanasema uchunguzi wa mbegu mbegu na mimea, na wenyewe pia watachukua sampuli ya kile unachokizalisha kabla ya kumfikia mtumiaji. Wakiona hakina madhara kwa wanaenda kukitumia, basi utapewa nafasi ya kukipeleka sokoni, iwe chakula iwe kinywaji. Hawa sasa kwa sababu tu inahusisha mbegu, inahusisha mimea, serikali inatambua hilo. Leo hii tumekuja hapa baada ya kujiridhisha kama ambavyo nilikwambia kwamba kupitia uandishi msomi hautaki kutoa taarifa ambayo una mashaka mashaka nayo. Tulimuona Bi Rosemary huko nyuma. Leo tumerudi akiwa na hivi vitu. Tafsiri yake ni nini? Mchakato ulianzia wapi? Na tiba zako ziko katika mfumo gani? Watanzania sasa wanaweza kuwa wanapata uelewa tunamhoji mtu wa namna gani. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina na nilivyosema naitwa Rose. Ni mzaliwa wa Singida, mume wangu lakini Mchaga.
Yeah.
Hii mimea tunayoitumia ni majani na ambayo tunaibadilisha inakuwa kimiminika, nyingine tunatengeneza kama unga. Kama hizi dawa za sukari zinakuwa dawa za unga.
Okay.
Inakuwa tena dawa ya maji tena kimiminika. Na za HIV tunatengeneza kimiminika ambayo imechanganywa kiko kama jeli fulani hivi, na bado anatumia tena na ya kimiminika.
Okay.
Na zote zimeshaenda kuthibitishwa kwa mkemia, ameenda kuangalia kama je zina labda zina
Kemikali,
kuna chemicals. Kwa hiyo wamechunguza, wameona ndio hicho nani cha mkemia mkuu wa serikali amepima.
cheti hapo.
Hicho hapo ndani, nafikiri hujakitoa hayo makaratasi.
Hichi hapa chenyewe kila lamination ni hati ya uchunguzi.
Ya uchunguzi. Na hiyo ndio muhimu sana. Naomba na wengine wafanye hivi hivi ili wapeleke vitu vyao vikachunguzwe ili walaji wawe na amani.
Wewe ndo mbeba maono ya hili jambo, ukaja ukamshirikisha Misa kutokana na taaluma yake na elimu yake, mkaliboresha hili wazo. Ilikuwaje mara ya kwanza? Ilikuwa mwaka gani? Leo hii tuko mwaka 2023, una vyeti na nini?
Korumba, acha tu nikwambie tu ukweli. Nilishawahi kuwa mgonjwa sana. Huwa sipendi kukumbuka kwa sababu nimetoka mbali sana. Na ndio maana natengeneza kile kitu kilicho halali. Mungu kanitoa mbali, sidanganyi. Nilikunywa hii dawa ikanifanya niliko hapa. Mimi nilibaki kama nguchiro nilipokuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa
Kwa hiyo nimeitumia na mimi nikaona ngoja nianze kuwapa watu. Imeanza kidogo kidogo tu. Watu wanaambiana, wanaambiana, nikaendelea kuwapa watu, ndio nikafuata hizi process zote.
Wakati unaumwa labda katika umesha gain.
Na wakati nimesha gain.
Kipindi hicho dawa yako inatibu magonjwa mengi. Ni lipi ambalo lilikuwa linakusumbua?
Yaani kwanza mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa najua ni ugonjwa niliokuwa nao HIV. Ndio nilikunywa.
Okay.
Nikagain vizuri mno. Ndio unavyoniona kwamba nilibaki kama kamdudu fulani hivi. Nikanyanyapaliwa sana. Lakini Mungu ameniamsha tena.
Na
Mama yangu aliniletea, alipewa na bibi yangu.
alikuleta
Nilipokuwa nimelazwa niko hoi Seliani.
Okay.
Nilikuwa naishi Dar es Salaam, nilirudishwa na mke wa rais mstaafu Mama Salma Kikwete.
Akasema bora aende kijijini akapumzika, akafie huko.
Akafia huko. Maana hali ilikuwa ni mbaya.
Asije akawasumbua ndugu zake kusafirisha.
Zake kuja kubebwa.
Ni kwa upendo tu ilikuwa.
Nikabebwa kwa upendo, sio kwa ubaya. Alinisaidia sana yule mama. Mungu ambariki sana. Ndio maana bado namuona sasa hivi anaonekana kama binti tu, hazeeki. Kwa sababu ana moyo mzuri sana.
Na mlikuwa mna urafiki na Mama Samia.
Ni sana tu. Nilipokuja kumpigia nikamwambia nimepona, niko vizuri. Alifurahi sana. Sasa hivi naona heri ya ukimwi kuliko sukari na pressure na kensa kabisa. Kwa sababu ukimwi ukinywa dawa, utenge muda wako tu wa kunywa dawa, uweke kama chakula, utaishi vizuri.
Kwa maana wale wanaotumia
Wanapotumia hizo dawa hata kama za ARV wanywe kwa uangalifu, kwa kufuatilia tu.
ARV. Fuata
Lakini uelewe kwamba ukinywa dawa muda mrefu lazima inakuwa na side effect. Lazima tuweke wazi hapo. Na naomba tu hata madokta waambie tu watu, jamani, ukweli tu.
Huo anaambia.
Tukirudi kwenye tiba asili pamoja zinadharaulika, ni kitu kizuri sana, watu hawajui.
Hii ya kwako sasa.
Kwa kweli mimi naona ni nzuri kwa sababu watu wengi, ingawaje watu hawaamini. Unafikiri umemsikia Mkenya anavyosema. Hawaamini, lakini kweli inafanya kazi sana. Na watu wengi wanatumia, naona mafanikio makubwa.
Yenyewe dozi yake ikoje? Ni ya mwendelezo au mtu anakunywa alafu ana
Unakunywa ukishaona uko vizuri. Kwa mfano nawahudumia madereva wa malori wengi sana. Hata na wanafunzi wetu wa maskini watoto nawahudumia jamani. Nawahudumia sana tu. Anaacha kutokana na kipato. Maana hizi dawa lazima nipewe chochote ndugu yangu. Siwezi kuzitengeneza bure. Si umeona hizo za TRA nalipa mapato pia, ninalipa.
Bure, lazima achangie huduma.
Kweli wanachangia kutokana na uwezo wa mtu. Mwenye uwezo mkubwa asaidie mtu mwingine mdogo, atoe hela ambayo inatakiwa. Kwa hiyo akitoa 20,000, akitoa 30, yule ambaye hana uwezo. Na mtu anayeongea uongo, elewa kwamba Mungu anakuona na huwezi kupata mafanikio kama unaongea uongo. Useme ukweli, kama kweli una shida unasema ukweli, utakusaidia.
Okay. Ulipata wapi ujasiri wa kwenda kuzisajili na kuwa rasmi? Kwa sababu imeonekana watu wengi huwa hawapendi kufuata hizi taratibu za kusajili serikalini.
Yaani ndio maana nimesema hata waziri alisema, Umi alisema watu hatukatai tiba, alisema hatukatai tiba asili, lakini watu wafuatilie nini? Wafuatilie taratibu. Ni vizuri wafuatilie kwa sababu miti mingine ni sumu. Kwa hiyo lazima wafuatilie. Kwa hiyo ndio nimefanya taratibu zote hizo.
Okay. Na dawa yako inatibu nini? Kwa sababu tuliona mara kwanza ulisema wazo lilianzia pale wakati wewe unaumwa HIV. Lakini baadaye umekuja kutengeneza dawa ambayo inatibu zaidi ya kitu kimoja.
Baada ya kuona Watu waliotumia dawa, labda alikuwa na sukari, anasema mama, sukari yangu ilikuwa inafika 15. Sasa hivi iko 9, 8, yani imekaa kabisa vizuri. Baadaye anasema yani sasa hivi niko vizuri, nakula vitu vyote. Kwa hiyo naona kumbe na sukari.
Wakati wa usajili umefanikiwa ni jambo jema, lakini ilichukua muda gani na hii inakupa nguvu gani ya kuendelea pale ulipoanzia na unapokwenda?
Ilichukua muda. Nilipoandika maombi mara ya kwanza kwanza hata hilo faili lilipotea. Nikahangaika tena, nikaandika tena. Nikapata, ila nilikaa sana. Yaani watu wa wizara hiyo ya tiba asili wajaribu kuambia watu wao waweze kuwasaidia watu. Saa ingine watu hawaendi kusajili kutokana na usumbufu.
Okay.
Kunakuwa na usumbufu kiasi fulani hivi, sijui ni usumbufu au wanakuaje, mimi hata sijui.
Ni utaratibu. Unajua kuna wakati wanaweza wakaweka ile kupunguza wale ambao hawako serious pia kwenda, yani mtu anaweza akaponda mkaa wake akapeleka akasema ni dawa.
Ni kuna nini? Lakini ndio wawape hayo, wawaambie kama ni amepewa huo mkaa aupeleke, amwambie peleka sehemu fulani, mwelekeze vizuri kuliko kunyamazia tu unaweka kabatini.
Peleka sehemu fulani kuliko kunyamazia tu unaweka kwenye draw.
Hapana. Unamwambia tu afanye process kama na mimi nilivyoambiwa, walivyoona niko serious, nimeambiwa, nimeenda nimefanya process zote. Zote nimezifanya.
Okay.
Na kitu muhimu sana ni kwenda kwa mkemia. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Kwa sababu ili ijulikane kwamba ni muhimu, ni naruhusiwa binadamu kutumia.
Kutumia.
Kwa sababu miti mingi mingine ni sumu, mingi tu ni sumu.
Na hii miti unayoitumia asili yake ni mkoa gani?
Wa Singida sana na Tabora.
Singida na Tabora.
Na Dodoma.
Na huko umeweka mazingira ya kuwa unaotesha na kutengeneza bustani.
Hapa nilienda Monduli, utapata wapi ndugu yangu? Ndio tunasema mama yetu kipenzi, hebu au tuwekee na sisi fungu hata tupate mikopo. Tuwe tunapata mikopo, atufikirie na sisi. Tunafanya vitu vizuri.
Ili muweze kuotesha hiyo miti.
Kuotesha hiyo miti, utafute sehemu. Sina mti mwingine zaidi ya ule pale. Na kuna mwingine hapo nimeotesha kidogo kwa ajili ya afya.
Lakini mingine yote hii unachukua porini.
Naenda porini ndugu yangu, unaenda kusota huku na usiposimamia mtu ataweka kitu kingine.
Lazima uende mwenyewe. Sawa, tupo kwenye sehemu ya mwisho mwisho tukiwa tunamalizia malizia hasa kwenye shuhuda. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kukuta anahitaji kupata dawa hizi kwa namna ambavyo umeongea. Sasa nataka kupata uhakika au kutiwa moyo na kile ambacho utakieleza kuhusiana na shuhuda ambazo umewahi kukutana nazo, hasa magonjwa yanayosumbua watu wengi yanakuwaga ni hiyo pressure, upungufu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi, HIV, lakini na vidonda vya tumbo. Katika wale ambao wametumia dawa zako, ni shuhuda ipi ambayo hata wewe mwenyewe ukimweleza mtu huenda asiamini, lakini inakufanya kukupa moyo na nguvu ya kuona kwamba una kila sababu ya kuendelea kuwasaidia Watanzania kupitia hichi ambacho umepewa hapa?
Shuhuda kwanza ni mmoja wapo mimi na watu wengine wengi. Si nimekufungulia muone Mkenya anavyoongea, hata simjui.
Wewe HIV ilikutesa kwa miaka mingapi?
Miaka mingi sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwanza ndugu yangu.
Okay.
Tulikuwa yani ndio ile yani miaka ile ya mwanzo sasa. Nina muda mrefu. Ila watu wengi wamekufa, wameniacha. Hata wale waliokuwa wananinyanyapaa wengi sana wamefariki. Kwa hiyo nawashauri watu waache kunyanyapaa watu.
Okay. Ushuhuda wa pili tofauti na wa kwako?
Watu wengi wamepona, wengi sana. Wengi mno.
Unajua kuna
Mimi napenda kukuonyesha watu wa nje wa mbali kwa sababu hapa utaweza sema labda nimewatengeneza.
ambaye
Hata hapa Watanzania wengi siwajui.
Okay.
Wengi wao wengi siwajui, labda wa hapa hapa Arusha ndio wanakuja kuchukua hapa ndio nawafahamu.
Wengi na wanarudi wanashukuru.
Wanarudi wanashukuru sana kuliko maelezo. Nani hapa nitaletewa mchele kesho, nitakugawia pia na wewe kama ukitaka. Unatoka huko Morogoro kilo 100 naletewa.
Mtu amefurahi, ameshukuru.
Mtu amefurahi tu. Amefurahi tu, na ni kijana mdogo tu kama wewe na mke wake wote wamepona.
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 Simulizi ipi ambayo pia katika hao waliopona unasema hakika hii imerudisha upendo labda kwa watu, labda mmoja alikuwepo hivi au wote walikuwa hivi wakapona, bila kuwataja majina, unaweza tukazungumza.
Siwezi kuwataja majina, sio vizuri. Kuna baba mmoja ana wake watano. Wote ni HIV positive, walikuwa HIV positive.
HIV.
Alivyonitumia majibu ya juzi. Nikaona mstari tu moja moja na watoto.
Kwa walikuwa positive wakawa ni mmoja.
Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Iko hapa ametuma, nitakutumia kwenye nani utaona.
Na walitumia hiyo dozi kwa muda gani?
Alitumia Maana yeye alikuwa anachukua akichukua anachukua maboksi kama matatu hivi. Maana familia ni kubwa.
Yeah.
Kila mtu nawekea dozi zake za miezi miwili miwili. Nafikiri huyo baba ni mkali, aliwasimamia, alisema mpaka nimefunga geti wa stock, kusiwe na mtu labda na mchepuko huko, aongeze vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo wamekunywa kiuaminifu sana. Sana sana. Kwa hiyo unakunywa inaenda polepole.
Okay.
Lakini baada ya wiki moja unaona changes kubwa sana.
Okay, safi.
Mimi nimeshatumia hizo dawa za ARV.
Za kufubaza makali.
Zimenisaidia, sisema hazijanisaidia, zimenisaidia sana. Ila unachoka.
Kwa sababu kwanza ile ratiba ya kujua kwamba kila ikifika muda fulani
Ratiba ya kunywa saa 1 au saa 2 ndugu yangu, hiyo tu peke yake inachosha.
Japo hatuwakatishi tamaa watu wasi.
Ila sisemi kwamba watu wasiache wasitumie, watumie. Watumie.
Okay. Na maswali mawili kwako ya mwisho, la kwanza likiwa kumekuwa kuna changamoto kubwa ya watu kushindwa kumudu gharama za tiba asili. Japo watu wengi wanapenda. Mfano, mtu anaweza kuwa na changamoto labda ya uzazi, japo wewe hutibu, ndio maana nimetolea mfano wa kitu ambacho ukifanya. Unaambiwa milioni 2, milioni 3, milioni 10, 30, 20. Hivyo yani mtu anatoka tu na kwa sababu ana changamoto inabidi akope huko ili afanikiwe kutibiwa, lakini pia hapati hayo matokeo. Wewe gharama zako kwa maana ya kuwawezesha kila Mtanzania aweze kupata hii huduma unaziwekaje?
Ndio maana nimesema hivi kwa Rumba, ninaomba serikali tuangalie. Namuomba mama. Kwanza nimshukuru sana, ni mama mchapakazi, anafanya kazi vizuri sana. Ninaomba tu atusikilize na sisi. Atupewe mikopo. Unaona? Nikipewa mkopo unaenda kununua, maana wale wanaovuna kule lazima wape hela.
Ya, lazima ni ajira.
Nilete huku. Nije hapa nitenge, siwezi kutengeneza mimi mwenyewe. Ni unaajiri watu. Natengeneza stoku ya kutosha mpaka niiuze. Kwa hiyo wale huwa nawasaidia wale ambao najua kabisa hawana. Unaona mtu ananililia. Kwa hiyo anamrudia mara mbili, anapiga simu mara tatu, najua huyu hana. Ana 30,000. Yuko Mbeya. Nitatuma mzigo kwa 10,000. Acha nimpe. Kuna mtu ambaye atatuma labda yuko South Africa, yuko Marekani, yuko wapi? Wanatuma, wakituma hela ya kutosha nawasaidia wale watu ambao hawana uwezo. Huwa nawasaidia sana tu.
Okay.
Sana nawasaidia kweli. Mimi Mungu amenitoa mbali, siachi kusaidia watu.
Kusaidia watu.
Lazima niwasaidie ili Mungu aendelee kunipa uzima. Nawasaidia yatima mno. Yatima yule ambaye mweupe pe nawasaidia. Kuna dada mmoja ni yatima, amezaa watoto 6. Bado binti mdogo. Wote ni HIV positive. Nampaga dawa mpaka leo. Lea, wakina Lea wako wengi. Kwa hiyo hawatamjua ni Lea nani. Huwa namsaidia. Vitoto viwili ndio vimepona.
Okay, katika wale 6.
Kati walivyoenda kupima. Lakini hao wengine bado wanaendelea.
Na dozi.
Na mnampa tu. Nampa tu, yani nampa free, namtumia. Tena yuko mbali, namtumia tu.
Haya, lile la mwisho ambalo niliahidi kuuliza, tuliona kipindi fulani serikali iliweka mchakato wa tiba mbadala, hizi tiba za asili kuwa sehemu pia ya tiba zinazotolewa kwenye mahospitali yetu, kwamba hapa wanaangalia ugonjwa huu kama unawezekano wa kutibiwa na tiba mbadala. Hamna haja ya kumpa mtu paracetamol ya kidonge kama kuna paracetamol ya mizizi iliyosagwa sagwa ambayo anaweza akaitumia, au ni kidonge lakini kimetengenezwa pia kwa wataalamu wetu wa tiba asili. Mchakato huo huenda bado haujaanza. Una lipi la kuiambia serikali katika kuharakisha hili, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambazo zimetuzidi kwa maendeleo ikiwemo China, wanatumia hii njia na inawasaidia sana wananchi wao?
Si nitasemaje, nimeshaongea hata kwenye wakati fulani niliongea, watusaidie wafanye mchakato haraka kwa watu ambao wameshapita process zote hizi. Kwa mfano kama mgagani na mizizi yake ikitengenezwa paracetamol ni nzuri, hata ukisikia mwili unauma sana, chukua tu mgagani au ile mizizi yake, chemsha, unakunywa, mwili unakuwa vizuri kabisa.
Okay.
Mgagani unaweza kupanda huko. Nimepanda panda pale.
Okay, mimi nikushukuru sana Bi Rose Mary, lakini nipate nafasi ya kuongea na mume wako ambaye yeye sasa ndo wewe mbeba maono alafu yeye ndo msimamiaji wa maono.
Kwa kweli ananisaidia sana. Ananisaidia mno tu.
Okay, tumeongea sana, tumeelezea sana kwa namna ambavyo tiba hizi zimekuwa msaada mkubwa kwa watu wenye upungufu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, lakini pia kupunguza sumu mwilini.
Na Rosemary Limu yeye ndiye mgunduzi wa dawa hii. Sasa kwa yule anayehitaji kumpata, anakupataje? Kwa maana mawasiliano, location na vitu kama hizo.
Mimi niko Shangarai Ambureni, Arumeru Arusha.
Arumeru Arusha.
Namba zangu za simu ni 0754 63 26 85.
Tena
Nyingine ni 0711 90 30 60.
Kwa jina naitwa Mr. Wilfred Kiata, mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, ni mume wa Rose Robert Limo ambaye ndio mtaalamu wa hizi tiba asili. Tulikutana na Rose miaka 10 iliyopita akiwa anashughulika na masuala ya tiba hizi asili. Na mimi kama mume wake nilijaribu kumshauri tufanye utaratibu wa kuweza kujulikana kiserikali. Dawa hizi zinatibu magonjwa aina mbalimbali ambayo kuna magonjwa ya ukosefu wa kinga au upungufu wa kinga mwilini. Pia tunatibu masuala ya pressure, tunatibu masuala ya sukari, watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, pia watu ambao wana shida ya viungo vya mwili ambao kama wanapata ganzi kwenye mwili, watu waliopata maumivu ya kuumia, kuna dawa ambazo pia akitumia hapa anakuwa safi kabisa.
Mchanganyiko wake labda ni nini?
Mchanganyiko wake ni material ambazo tunazipata kutoka kwa ajili ya mitishamba ya asili ambazo tunapiga tunachanganya pia na spice ambazo tunaziagiza pia kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya mchanganyiko wa hizo dawa.
Baada ya kupata mafunzo mengine yakihusisha taasisi za serikali ikiwemo SIDO, lakini pia kwenda kwenye hizi taasisi za masuala ya uchunguzi wa vimelea, kuna kitu gani cha ziada ambacho mmekipata kwenye namna ya kutengeneza ambacho mwanzo mlikuwa hamna, lakini sasa hivi kupitia hicho mlichoelekezwa na serikali kimeboresha zaidi kile mnachokizalisha?
Kwanza tunatumia maji special ambayo yanatoka viwandani ambayo hayana bakteria aina yoyote, tofauti na maji mengine haya bombani ambayo tunatumia. Na vifaa ambavyo vitu tunatumia viko kwenye quality nzuri sana. Na utayarishaji pia wa dawa zetu tunazitayarisha kwa usafi wa hali ya juu. Iwapo tunapotengeneza tunatengeneza kama ni watu watatu au wanne. Tukiingia kwenye kibanda hakuna mtu mwingine anaingia na kufanya packing, tukimaliza tunazipanga dawa zetu vizuri.
Na utaratibu wa kumfikishia mteja kile ambacho anakihitaji huwa mnamsafirishia ama anafuata mwenyewe hapa?
Tuna wateja wa aina kama mbili. Kuna wateja ambao wanakuja hapa moja kwa moja kwenye sehemu ya dukani kwetu, na wengine wanaweza kutufuata hata hapa nyumbani. Kuna wengine tunawasafirishia mikoani na kwenye nchi za jirani kama Kongo, Burundi. Tulipitia pia na nchi za Ulaya kama Marekani, South Africa, Canada. Pia tulikuwa tuna wateja wa kule.
Matokeo yakoje?
Matokeo kwa kweli watu wengi wameona kuna dalili nzuri sana.
Mlishawahi au mlishawahi kufuatwa na watu wa serikali kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuingia mashirikiano na wao hasa kwenye tiba za kiserikali na hizi dawa zikashiriki katika kutatua baadhi ya vitu ambavyo vinashindikana labda kwa dawa zilizogunduliwa nje na wazungu zikatumia hizi dawa ambazo zimetumiwa au zimezalishwa na Watanzania?
Kuna baadhi ya taasisi moja walitupiga simu kutoka Dar es Salaam wakataka kujiunga na sisi kwa ajili ya utafiti wa hizi dawa zetu. Tukawaambia hakuna shida, ukipata muda waje, tutaweza kushirikiana nao. Ingawa kwa upande wa serikali pia tulikuwa tunaomba tujaribu pia kwenye baadhi ya hospitali mengine ambao kuna watu walikuwa na matatizo ya haya magonjwa ya ambayo ilitesa sana watu wengi, kifua.
Kifua.
Kwa hiyo tulikuwa tujaribu kutumia zile dawa kuwapelekea wale wagonjwa ambao walikuwa wako katika hali mbaya na wakaimprove wakatoka kwenye zile gesi. Pia kuna shule moja pia ilitokea hali kama hiyo, shule moja ya sekondari tuliwapelekea wale wanafunzi wali geni haraka sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba serikali kama itatusikiliza tukashirikiana nao, tunaweza tukapata kitu kikubwa sana ambacho kitasaidia sekta ya tiba asili pia kwenye hospitali zetu kubwa.
Na kwa namna ambavyo nimeona hizi sampuli zilivyowekwa hapa na mkemia mkuu, lakini pia na hawa mamlaka ya utambuzi wa sampuli za mimea TPHPA, inaonyesha kabisa kwamba hamna kemikali yoyote kwenye hizi dawa mnazozitengeneza.
Hiyo ni kitu mlikuwa mnakifahamu kwamba msiweke kemikali kwa sababu labda zinaweza kuwa zina madhara kwa watumiaji, ama ni imetokea tu kwamba mlichokitengeneza kikaenda kuwa salama kama ambavyo kimekutwa?
Hiyo kwa kweli ni tuseme ni kwamba ni wazo letu wenyewe. Tuliamua kutengeneza kitu hiko, tukasema hebu tuangalie hiki kitu kitakuwa kuwaje. Na pia tukasema hebu tutengeneze kitu chetu hisi watu wanajua kuiga. Mtu anaweza kaiga kitu kingine akakwambia fulani nimechukua kwa fulani, kumbe sio. Ikapata madhara, tukaja tukapata shida sisi. Kwa hiyo tukashauriana na mke wangu kwamba hebu kwa nini tusifanye kitu kama hiki, tuangalie kitu je kiko sawa. Na kweli alinisikiliza, tukaenda tukafanya utafiti.
Mwisho kabisa tungependa kufahamu kwamba kwa anayetumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, lakini pia kwa wale wanaotumia dawa zingine labda za kutibu pressure au vidonda vya tumbo, wanapotumia dawa zenu wanashauriwa kusitisha kwanza zile ama wanaweza kuendelea nazo zote kwa pamoja, kwa maana hakuna madhara yoyote yanaweza akajitokeza?
Sisi tunasisitiza kwamba waendelee kutumia zote, sababu dawa zetu hazina kemikali ya aina yoyote. Kwa hiyo tunashauri kwamba waendelee kutumia, ila mtu atakavyoona amegeni ataacha kimoja hapo ambacho kilikuwa kimemsaidia. Naamini hata dawa za vidonda vya tumbo ni nzuri sana, wala haina shida aina yoyote. Tena mtu anaweza akatumia tu yeye mwenyewe bila hata kutumia ya hospitali, lakini hizi za ARV za HIV mara nyingi tunashauri, maana tunayo dawa ya kutoa sumu. Dawa za HIV mara nyingi zinakuwa zinaleta madhara kwenye mwili wa binadamu kwa sababu ya kutumia muda mrefu. Lakini sisi tunazo dawa zetu zinatoa sumu mwilini na kumuongezea kinga zaidi na kuimarisha afya yake kwa ubora zaidi.
Okay, hiyo imeeleweka vyema, na sisi pia ni watu ambao tunabishaje kukiwa kuna cheti cha uchunguzi hapa cha mkemia mkuu wa serikali, lakini pia hawa ndugu zetu wa uchunguzi wa masuala ya mimea wakieleza kwamba dawa zinazotolewa hapa hawa TPHPA wakieleza kwamba wao wamethibitisha kwamba hapa iko sawa, iko sawa, imekidhi, imekidhi na vitu kama hivyo. Tumemalizana na ndugu yangu Mr. Wilfred Kiata ambaye yeye ni mume wa Rose ambaye ndiye mbeba maono katika haya. Tutapata mawasiliano yao pia kwa yule ambaye anahitaji kupata huduma hizi. Unaweza kuta umehangaika sehemu tofauti tofauti sana, na mtaji pekee wa mwanadamu ni afya, na kama unaambiwa utakachokijaribu hakina athari yoyote kwenye afya yako, unaachaje kutafuta dawa hiyo kwa ajili ya kujaribu? Huenda umejaribu maombi, huenda umejaribu dawa za hospitali, lakini sehemu pekee ambayo ungeweza kupata tiba ikawa ni kwa Rose kupitia dawa zake, na wewe ukapata uponyaji kwenye vidonda vya tumbo, swala la pressure, upungufu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi na kadhalika. Haya, kwa yule mwenye swali ambalo anahisi hatujaliuliza, kwa yule ambaye anahitaji kuwa sehemu ya kutumia dawa hizo, anaweza akawasiliana naye kupitia mawasiliano hayo hapo ambayo ameyataja. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas, na hii ilikuwa ni Akili Kubwa, na Bi Rosemary Lim pamoja na mume wake wamekuwa sehemu ya kipindi hichi ambacho leo hii huenda kikawa ni sehemu ya kumponya mtu mmoja tu aliyetutazama ambaye ataamua kutumia dawa zao. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.